Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ajmain, amma ba'd. Insha Allah leo nitajaribu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kutafsiri sura ndogo kabisa katika msahafu inaitwa Suratul Asri. Hii Suratul Asri Mwenyezi Mungu ameanza kwa kusema wal asri. Wal asri maana yake na hapa kwa wakati wa al asri. Anajua Mwenyezi Mungu maana ya kiapo chake, lakini anataka kuthibitisha Mwenyezi Mungu ni kwamba anatoa habari ya kwamba wanadamu wote tuko ndani ya hasara. Innal insana lafi khusri, maana yake ni kwamba wanadamu wote wote, mimi, wewe na mwingine, tuko ndani ya hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini, waamilu salihati, na wakafanya mambo mazuri, watawasau bilhaqi, na wakahusiana haki, watawasau bisabri, na wakahusiana subra. Maana yake ni nini? Maana ya hii sura ni fupi sana, lakini wanazuoni wanasema lau Qur'ani ingeteremka sura hii tu ingewatosha wanadamu wote kufahamu ni nini maana ya Mwenyezi Mungu kutuambia sisi tuko ndani ya hasara na nini tufanye ili tutoke ndani ya hasara. Innal insana lafi khusr. Mfano wake baadhi ya wanazuoni wametoa ni kwamba kama vile sisi wanadamu hasara yetu tuko ndani ya shimo. Innal insana lafi khusr, wanadamu wote tuko ndani ya hasara, yani tuko ndani ya shimo. Tufanye vipi ili tutoke ndani ya shimo? Inabidi tufanye juhudi kubwa. Kwa hiyo wanazuoni wanasema katika baadhi ya juhudi ni kwamba tumetengenezewa ngazi ambayo tutusaidia sisi kutoka ndani ya hilo shimo. Sisi wote tuko ndani ya shimo. Kwa hiyo tumetengenezewa ngazi ili tutoke ndani ya shimo, na hatuwezi kutoka ndani ya shimo hilo kwa kutumia kamba au nini kwa ngazi hiyo. Hiyo ngazi na vidato vyake vya kupanda ili utoke nje. Innal insana lafi khusri, tuko ndani ya shimo. Illa alladhina amanu, ila wale ambao wameamini. Ili utoke ndani ya hilo shimo lazima uwe na imani ya kweli, muamini Mwenyezi Mungu, malaika wake na kadhalika. Uwe na imani thabiti kabisa, ndio unaweza ukatoka ndani ya hilo shimo. Kwa hiyo utapanda kidato kimoja pale ukiwa na imani, ili utoke ndani ya ile shimo. Ukiwa na imani utakuwa umeshapanda ngazi ya kwanza, ili uendelee ya pili na ya tatu, au sio, ndio uweze kutoka. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, ngazi ya pili, wa amilu salihati, na wakafanya mambo mema. Kwa hiyo ukiwa umeamini na ukafanya mambo mema utakuwa ushatoka ngazi ya kwanza umekuja ngazi ya pili. Illa alladhina amanu wa amilu salihati. Ngazi ya tatu, watawasau bil haqi, na watu wakahusiana kushikamana na haki. Maana yake ni ndefu sana kuhusiana kushikamana na haki, kwa sababu itakiwa haki watu washikamana nao, kuhusia kushikamana na haki, kufanya mazuri, kuwahusia watu kufanya kuachana mambo mabaya, kufanya mazuri. Itakuwa ushatoka katika ngazi ya kwanza na ya pili na ya tatu. Watawasau bil haqi watawasau bisabri. Ngazi ya nne ni kuhusiana kusubiri. Ukiwa una uwezo wa kutoka ngazi ya kwanza iman, ngazi ya pili, ngazi ya tatu, ngazi ya nne ambayo ni sabri, utakuwa umeshatoka ndani ya hilo shimo ambalo tuko ndani ya hasara. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.